Maana nataka shida.
Yesu alipokuwa akila chakula ndani ya nyumba ya Mathayo, watoza ushuru wengi na wenye dhambi wakaja kula pamoja naye.
Sasa hapo ndio chanzo cha shida, si ndio? Wakati watoza ushuru na wenye dhambi walipoonekana pamoja na Yesu, si ndio?
Yes.
Sasa wao watu wangefaa kumuuliza nani swali?
Yes.
Yesu.
Si ndio amekaa nao?
Ah,
Wanauliza nani sasa?
wanafunzi wake.
Kwa hivyo maswali tutakuwa tukiulizwa sisi au Yesu Kristo?
Sisi.
Tutakuwa walikuwa wanachafua jina la nani? Lakini wanachafulia kwa njia kupitia kwa nani?
Kwa
Kwa hivyo Yesu Kristo hawatamtaja. Alright? Lakini wewe unahubiri habari hizi, tambua wewe ndio utauliza maswali, si ndio?
Yes.
Waliuliza maswali wanafunzi, eh? Aliyejibu ni nani?
Yesu ndiye
Akatuambia vipi? Mkiwa mnaenda mashtakini, kushtakiwa, sio? Msijali mtasema nini? Mimi nitawapa jambo la kusema. Alitimiza ile hakutimiza?
Timiza.
Kwa hivyo Yesu vile amesema ni kweli, si ndio? Aliyejibu ni nani?
Yeah.
Yeye ndiye
Akasema vipi? Niambie alisemaje brother?
12. Lakini Yesu aliposikia hayo, akawaambia, watu wenye afya hawahitaji tabibu, lakini wale walio wagonjwa ndio wanahitaji tabibu.
Mpaka hapo wale wakaishiwa hapo. Sasa jambo ambalo hawakuelewa, si walielewa hapo? Jambo hawakuelewa ni huo mstari unaofuata. Unasemaje?
13. Sema nendeni mkajifunze.
Nendeni mkaji. Kumbe kuna jambo la kujifunza, sio hiyo umesikia. Ngojeni jamani. Unaenda kujifunza wagonjwa wanahitaji madaktari? Ngoja, ukiambiwa nenda ukajifunze. Ukajifunze wagonjwa wanahitaji madaktari? So jambo la kujifunza ni nini? Endelea.
Jifunze maana ya maneno haya.
Mkajifunze maana ya maneno haya. Yapi? Ya daktari, wagonjwa wanahitaji daktari? Ni maneno gani basi?
Hapana, nataka rehema wala si dhabihu, kwa maana si
Nataka rehema wala sio.
dhabihu.
Kwa hivyo Mungu anataka nini?
Rehema.
Masi.
Mercy. Uwe na rehema. Ndio mnaimba rehema na neema, si ndio? Pale palipo na rehema pana neema, pana neema.
Neema.
Endelea. Kajifunze basi, kajifunzeni maneno.
Haya.
Sasa huwezi kujifunza rehema na neema kama hujaona rehema na neema uliopewa.
Amen.
Kwa sababu mfundishaji wa rehema na neema anakuonesha rehema na neema aliyokupa kwanza. Ndio tumeenda kusoma kitabu cha nani?
Mathayo.
Tuelewe rehema na neema ya ajabu ambayo tumepewa.
Neema. Yes.
Amen.
Praise be to God. Kwa hivyo akuja.
Kwa maana sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi.
Yeah. Sasa wenye dhambi mpaka ujue dhambi yako ni nini. Alright? Sasa nimewafunza dhambi kwa ndani ya mwili wako.
Mwili wako.
Kwa hivyo wewe ndiye amekuja kukuita. Anakuita ukae hapo. Jamani, kama sasa nikuite kabisa. Ngoja. Huku ni kuita au ni kutamka tu? Ngoja. Acherwa. Acherwa. Nimemuita. Nimeita jina lake. Sijamuita. Acherwa njoo. Sasa nimemuita. Kakachi. Praise be to God.
Kujitamka. Kujitamka mwanzo.
Kutamka jina na kuita ni tofauti. Kwa hivyo sisi tumeitwa. Alright? Tumeitwa. Alright. Praise to God.
Amen.
Hallelujah. Hiyo ni mambo madogo madogo hayo. Mungu awabariki. Mmepata kwamba Hii mazungumzo tulikuwa tukizungumza, hatukuzungumza kuhusu hayo mambo ya mwili wetu. Tulikuwa tunazungumza tuweze kujua rehema ya Mungu. Watu wengine wanatoka hapa na mazungumzo ya huo mwili na dhambi ya mwili, waende nayo wakibebana nayo. Hawajajifunza, wamejua tu kwamba wagonjwa wanahitaji tabibu, lakini hawajajifunza. Sisi tumejifunza kwamba mambo haya tunazungumza habari ya mwili na roho, yote haya yanatufunza vile rehema za Mungu zilivyo. Haleluya. Kwa hivyo una njia mbili, unaweza kwenda kuni accuse kwamba mimi napinga sheria, hiyo ndio umepata. Ukielewa kwamba nilikuwa nazungumza habari ya rehema ya Mungu ambayo imetuondoa kwenye dhambi ya mwili, alright, ikatuingiza kwenye uzima wa roho, umejifunza kitu.
Amen.
Kuna mmoja toka pale akiambia watu tabibu, wagonjwa wanahitaji tabibu. Yesu hakuja hapa kwa ajili ya wale ambao hawana dhambi, alikuja hapa kwa ajili ya wenye dhambi. Hiyo ameshika hapo, alright. Lakini Yesu hakusema tujifunze hiyo, kajifunze nini? Mungu awabariki.